Habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini. Kwanza tunashukuru sana kwa kukubali kuwa pamoja na sisi kwenye siku hii muhimu sana ili tuweze kupeana taarifa kuhusiana na utaratibu na wajibu wa ulipaji kodi nchini kwa mujibu wa sheria zetu ambazo tunazo. Kodi ya pango la ardhi ni kodi ambayo inatozwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 pamoja na sheria ya ardhi ya vijiji. Lakini kodi ya ardhi ni wajibu kwa mtu anayemiliki ardhi kuilipa kwa mujibu wa sheria na inalipwa kwa mwaka. Na kwa msingi huo kila mwananchi anayemiliki ardhi kisheria anao wajibu mkubwa wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Na hili niliweke vizuri tu kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu ardhi yetu sisi ni mali ya umma na imekabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba yetu sisi Watanzania wote. Kwa hiyo wale wote tunaomiliki ardhi sisi ni wapangaji kwa mujibu wa sheria. Zile hati za kumiliki ardhi zinazoziita right of occupancy hizo ni hati za kupanga kwa mujibu wa sheria. Na kwa maana hiyo ukiwa mpangaji unawajibika kulipa kodi ya pango la ardhi. Sisi sote tunafahamu umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu tu kuelezana kwamba pamoja na kwamba tuna wajibu wa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria, lakini pia ni wajibu wa kila Mtanzania kulipa kodi ya pango la ardhi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na taifa kwa ujumla. Lakini niseme tu kwamba kodi hii inalipwa kwa utaratibu gani? Kodi hii inalipwa kwa mwaka. Kila mwaka unawajibika kulipa kodi ya pango la ardhi. Na kwa maana hiyo mwaka tunaozungumza hapa ni ule mwaka wa fedha, kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 mwezi Juni wa mwaka unaofuata. Hicho ndio kipindi cha kulipa kodi kwa mwaka. Lakini pia kwenye sheria imeweka utaratibu kwamba katika kipindi cha miezi 6, kwa maana ya kwamba kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, hicho ni kipindi ambacho unalipa kodi bila kutozwa riba. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza, maana yake ile kodi yako inaanza kutoza na riba, kwa maana ya kwamba umechelewa, japo uko ndani ya mwaka mmoja wa kulipa. Sasa sisi msisitizo wetu huwa ni kuwataka wananchi na kuomba wananchi walipe kodi ya ardhi katika kipindi hiki cha miezi 6 ambacho hakina riba. So baada ya tarehe 31 mwezi wa 12 kodi hiyo inaongezeka na riba, na hiyo riba maana yake kila mwezi sasa inaanza kuongezeka kila mwezi, inaenda kwenye ile kiwango cha kodi ulichotakiwa kulipa. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuambia wananchi muda wa kulipa kodi bila riba bado upo. Leo ni tarehe 30, tuna tarehe 31 ambao ni kipindi kizuri tu cha kulipa kodi bila riba. Lakini baada ya hapo maana yake utaanza kutozwa na riba ambayo pia inaweza kukufanya ukashindwa kulipa kodi kwa mujibu wa uwezo wa kila mwananchi wa kulipa kodi, kwa sababu inakuwa imeongeza na riba. Lakini pia niseme kwamba muda huo ukipita, kwa sababu tunauona huu muda kimsingi riba ni adhabu, na sisi tunaanza kuona kwamba katika kipindi hicho wapo watu wa aina mbili, wale wananchi ambao wako ndani ya mwaka, lakini kuna wananchi ambao unakuta wamekusanya madeni ya muda mrefu bila kulipa. Hili nalo niliseme, japokuwa kwa mujibu wa utaratibu tumeweka utaratibu mzuri tu unaomwezesha mtu hata kama alikuwa na deni la miaka mingi limejikusanya, tumeweka utaratibu ambapo mwananchi anaweza kulipa kidogo kidogo wala kumpunguzia maumivu. Lakini tunapoona kwamba bado kodi hailipwi, mtakuwa mmeshuhudia kuona watumishi wa sekta hii wakisambaza hati za madai huko mtaani, kwa sababu pia tunajaribu kuona kwamba sheria imetuelekeza kwamba kama kodi haijalipwa ndani ya muda, basi unapeleka hati ya madai kwa mwananchi huyo, kwamba kwa nini sasa sheria serikali isitumie utaratibu wa kisheria wa kuikusanya kodi yake kwa kutumia utaratibu wa kisheria ambapo unampa hati ya madai ya siku 14. Kama huo muda utakwisha kodi haijakusanywa, basi tunampeleka kwenye Mahakama zetu, hasa kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, ambako huko nia thabiti ya wizara na hasa kwa sababu kamishna wa ardhi ndio anayempeleka mdaiwa wa kodi mahakamani, lengo lake huwa ni kukusanya kodi ya pango la ardhi.